Mieleka wakati kampeni za uchaguzi wa mwaka ujao zikiendelea kushika kasi kote nchini. Hii leo Odinga, ambaye alizuru mji wa Lodwar, alimtaja Ruto kuwa mwizi anayegawa pesa za wizi katika makanisa na katika michango ya harambee. Ruto naye akizungumza huko Matuga, kaunti ya Kwale, amesema nia ya Odinga ya kubadilisha katiba kupitia BBI iliangushwa na mahakama.
Kwa upande wake, Odinga alizungumza katika mji wa Lodwar alikwenda kuuza sera yake ya Azimio la Umoja. Odinga amesisitiza kuwa ahadi yake ya kutoa malipo ya shilingi 6,000 kwa kila familia maskini kila mwezi inawezekana, kwani nchi zingine ikiwemo Marekani na baadhi ya mataifa ya bara Uropa yametimiza mpango huo. Odinga pia amemshambulia naibu rais William Ruto akimuita mwizi anayeiba mali ya umma ili atoe michango ya kila wiki anapozunguka nchini kupiga kampeni, ilhali mshahara anaolipwa na serikali ni wa kiwango cha chini zaidi. Kiongozi huyo wa ODM amesema iwapo atakuwa rais, wizi wa mali ya umma utakoma na badala yake fedha zinazopotea kupitia ufisadi zitatumika kuinua Wakenya wa chini ikiwemo wakulima wadogo. Zaidi ameonekana kulalamikia gharama ya juu ya maisha na bidhaa nchini, akisema bei za bidhaa kama mayai, maziwa na nafaka nchini jirani ya Uganda ziko chini mno zikilinganishwa na Kenya, ingawaje Kenya inatoa bidhaa hizo kwa viwango vya juu. Kinara huyo wa ODM amelalamikia kudorora kwa uchumi na haswa bei za juu za mafuta ya petroli na gesi. Odinga, ambaye kufikia sasa hajatangaza wazi mpango wa kutafuta kura ya urais mwaka ujao, ameonekana kugusia suala hilo, akisema yeye yupo tayari ikiwa wafuasi wake watamtaka kuwania urais. Ziara ya Odinga Lodwar imetendeka wakati naibu rais William Ruto ameanza ziara yake ya siku 6 katika kanda la Pwani, ambapo ameandamana na viongozi wa eneo hilo waliopo katika mrengo wake. Katika shambulizi lake la hivi punde, Ruto amewaambia wakazi wa Wundanyi kuwa mchakato wa BBI ulipotezea serikali ya Jubilee miaka 4 ambayo imechelewesha miradi ya maendeleo kote nchini. Ruto zaidi amedai kuwa mfumo wake wa bottom up unaendelea kupokelewa vyema na Wakenya, akisema hata mshindani wake mkuu Raila Odinga ameonekana kukubali mfumo huo kwa kuahidi kutoa shilingi 6,000 kila mwezi kwa familia za kipato cha chini iwapo atashinda kura ya urais. Hata hivyo, Ruto amesuta ahadi ya Odinga ya kutoa pesa hizo za kila mwezi kwa familia chochole, akisema kutoa pesa kwa Wakenya kama alivyoahidi Odinga ni kinyume na mpango wake wa bottom up ambao anasema utaokoa uchumi wa nchi na kuinua biashara ndogo ndogo. Naibu rais ameendelea kujipiga kifua akisema mbinu aliyoitumia kukitengeneza chama cha Jubilee ndiyo mbinu atakayotumia kuunda kile cha United Democratic Alliance UDA ambacho atakitumia kuomba kura ya urais mwakani. Kiongozi huyo amewaambia wakazi kuwa alifanya kazi nyingi alipokuwa waziri wa elimu, kilimo na sasa naibu rais, lakini akasema kinara wa ODM Raila Odinga hajafanya kazi yoyote inayoonekana katika miaka 30 ambaye alikuwa kiongozi nchini. Ruto amesema amemsaidia Odinga na Kenyatta katika majaribio yao ya kupata uongozi hapo awali na sasa ni zamu yake yeye kuingia katika uongozi wa juu zaidi. Odinga, ambaye alizuru baadhi ya maeneo katika kaunti ya Nairobi hapo jana, alisema mpango wake huo unawezekana sawa na mpango wa elimu ya bure ya msingi uliotolewa na Rais Mwai Kibaki. Viongozi hao na washindani wao wanatembea maeneo tofauti nchini wakiwarai Wakenya kujisajili kuwa wapigaji kura katika usajili unaoendeshwa na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.